Zama. Zama.
Be.
Hebu njoo.
Ni kweli.
Zama. Hivi unataka mimi nikufanyeje?
Kwa nini unasema hivyo baba?
Wewe shangazi yako umezungumza naye nini?
Shangazi mimi kaniita. Alichoniitia sijakubaliana naye.
Kwa nini?
Sasa baba, enzi hizi za kuchaguliana mume kweli?
Wewe unatakaje?
Sitaki kuchaguliwa mume, nataka mume ambaye mimi mwenyewe nitakamhitaji.
Yuko wapi?
Muda bado.
Hivi unajua namna ambavyo mimi wewe nimekulea kwa nyakati hizi zote. Hivi unaona mifano ya watoto hapa walivyolelewa sawa na wewe?
Najua sio sawa.
Mimi hadi sasa hivi kuwa na kutunza, unakula milo mitatu, unavaa unachokitaka, unaniambia mimi. Si kwamba mimi baba mjinga. Mimi nimelelewa na bibi yangu na babu yangu na shangazi zangu. Tena bibi yangu mimi wakati amenichukua, babangu yupo, mamangu yupo. Tena babangu ananipenda, mamangu ananipenda. Ila mafunzo yale ambayo mimi nimelelewa, nina kila sababu nawe kukulelea katika mafunzo hayo. Ndio maana ilipofika hatua ya sisi kuona umefika kuolewa, sisi ndiyo tumejitoa kufanya hesabu kamili ya kusema nani anayekufaa wewe awe mumeo. Hizi ndoa za siku hizi, hizi ndoa za siku hizi. Ndio maana mtu anaolewa Januari, Februari kaachika. Anaolewa Ijumaa, Jumatatu kaachika. Kwa sababu ndoa za sasa hivi zimekuwa ni ndoa kama za kusafisha nyota, za kutaka mitunzo. Sio ndoa zinazotakikana mwanamke awe na mume na mume awe na mkewe. Hebu thamini sana mioyo yetu. Hebu ipe thamani hali yetu ya upendo tunaokuonyesha. Tunataka tukutafutie mume akuoe kwa sababu za msingi kabisa. Unatosha kuolewa, inafaa ukawe mke wa mtu. Lakini kama utasema mpaka sasa hivi sisi tukae, yani wewe ndo umpende mwanaume afu mwanaume aje kukuoa, umeona shida hiyo? Na hata ukienda kwenye vitabu vya dini ukivisoma vizuri, mwanamke hajaumbwa kumpenda mwanaume. Mwanamke ameumbwa kuheshimu ndoa na mapenzi anayopewa na mumewe. Mnataka tuseme vipi? Hawa vijana wa siku hizi katika kuoa kwao hawaoi katika hali ya kawaida. Manake akishajua wewe unampenda au mkishakubaliana nyinyi kwa mapenzi yenu, kwanza atakuwa hawezi kukuoa mpaka afanye jambo na wewe. Na kwenye kufanya jambo wala alifanye jambo lile kwa misingi kama hivi inavyotakiwa. Utamwona tu ghafla mtu anafanya yeye. Kwanza atakulembalemba uende kwake, kwake mara anataka mfanye mapenzi, na kwenye kufanya mapenzi kwenye anaweza msifanye katika njia ya kawaida. Akakujaribu huku anakupa adhabu. Wanapaka paka madude, wanafanya fanya manini. Ndio maana wanakuwa hao wenye ndoa wanawake wanakuwa wana ndoano, na hao wanaume wanakuwa wamo kwenye mshikamano wa mapenzi, si ndoa.
Sasa huyo ambaye mnataka mimi anioe, mna uhakika yeye kanipenda mimi au mimi nimempenda? Hiyo ndoa inakuwaje bila upendo na mapenzi, bila kufahamiana vizuri?
Nisikilize sasa, nisikilize. Anisikilize. Kwanza sisi tunataka uthibitisho wa hali ya mtu anayekupenda wewe kuwa mumewe. Lakini lingine nilishakwambia, mwanamke hajaumbwa kumpenda mwanaume. Mwanamke ameumbwa kwa ajili ya kupokea tashi ya taji la upendo anaopewa na mtu mumewe. Nielewe vizuri mwanangu, nielewe vizuri. Sina ubaya wa roho wa kukulea toka ulipotoka mtoto nije na roho mbaya sasa hivi kutaka kwenda kukutelekeza. Hata haya anayozungumza anazungumza kwa sababu nakupenda. Sitaki ujidhalilike, ujizalilishe wewe ukadhalilika, na sitaki na mimi unizalilishe nikadhalilika. Uitunze thamani yako, uilinde, uwe mama madhubuti. Hata mimi nikitoka hapa kwangu nikisema nakuja kwako, basi niwe ni baba ninayejiamini Kwamba natoka kwangu na kwenda kwa binti yangu, naenda kukutana na wanangu, naenda kukutana na wajukuu zangu, nitoke nikifurahi kuja kwenu. Na kuuzi nini mimi?
Sasa nikipata mtu ambaye mimi mwenyewe kwangu nakuwa na amani na upendo naye, tumejuana, tumezungumza na kuongea, hakuna tatizo lolote ambalo litatokea, kwa sababu kama ni tatizo nitalileta mimi. Sawa, yule ambaye mmemleta nyinyi, imani yenu ikawa sivyo hivyo, inakuwaje?
Kwa hiyo sasa,
Nitakuwa na walaumu nyinyi. Sisi bora hata kama nimeyatafuta matatizo ni ya kwangu mimi, siwezi kumlaumu mtu yoyote.
Kwa hiyo manake imefika kipindi mwanangu hauziamini akili zangu au yamini maarifa yangu, si ndio?
Mimi ndo naenda kuishi na huyo mtu baba.
Mimi nina uwezo wewe wa kukutafutia mume chizi mimi?
Hapana. Sina maana hiyo.
Wewe kwa huo umri uliokuwa nao mpaka leo haujawahi kukutana na mtu yote kwa kuzungumza jambo hilo. Yupo ulioniletea mimi hata kwa mfano kwamba baba huyu nataka awe mume wangu?
Baba.
Sasa mimi nikwambie, inavyoonekana hivi ninavyokuambia taratibu taratibu, unaona kama ndo sababu na kupenda sana. Sasa una maamuzi ya wewe kunipangia mimi. Ninachokwambia sasa, wakati wa wewe kuolewa umefika na ndo huu. Utake utaolewa, usitake utaolewa. Tena uolewi olewi tu, utaolewa na mwanaume ambaye mimi kiba ya kahaba yangu imekubali awe mkwe wangu. Shangazi yako aliyokuambia ni kweli, wakati wako ni huu. Inatakiwa na wewe ujifunze kuwa na tabia ya usikivu sawa sawa. Unataka mpaka leo uwe tena mimi bado unanipangia? Unataka mpaka niwe natembea na mkongoja, Mungu akinijalia uhai niwe naenda kwa kupayuka mimi? Mimi jukumu langu ni kukulea wewe, na nimekulea kwa kadri vile ulivyotaka wewe. Lakini sikusemi vibaya, umefanya vizuri, umekuwa mtoto unayenisikia, lakini kwenye hili sitokuelewa. Sitokuelewa. Labda kama unaye baba mwingine, sio mimi.
Mimi sina baba mwingine.
Babako ni mimi.
Ndio.
Utaolewa na mwanamume nitakayosema mimi anafaa kuolewa, kukuoa wewe.
Baba, sasa hapo mimi unanipa mtihani. Unanipa mtihani, huyo mtu mimi simjui, sijawahi kumuona, simjui mtu wa aina gani, sijui atakuwa na tabia gani. Imani yenu nyinyi, je, inaweza ikawa hivyo hivyo? Je, ikiwa sivyo hivyo ambavyo nyinyi mnaamini, inakuwaje? Hamjakuwa mmenitesa mimi au kuninyanyasa?
Zamani unavyoona ndoa zile, mpaka sisi tunalelewa na bibi zetu. Umenielewa? Mimi ninapokuambia na kuchagulia mtu wa kukoa nina maana yangu. Kwanza atakuwa ni mtu ambaye hanaye uwezo wa kunisikiliza na kunielewa. Ndoa hizi huwa zinafanyiwa mila na desturi. Kama hofu yako mtu huyo wewe utakuwa utamuona mkorofi. Ndoa hizi zinafanyiwa mila na desturi, zinafanyiwa dua na tiba na maelezo ya kila jambo. Kwa hiyo mimi nina akili zangu timamu. Nenda ndani, fanya shughuli zako, safisha, lakini ukae ukifikiria hilo. Mume ambaye atakuoa wewe atakuja hapa, mtakutana na moja kwa moja swala la ndoa. Sije kunifanyia ushenzi ushenzi.